Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Awali ya yote, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nikipenda kuchukua nafasi hii kuwatakieni radhi waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla wake kutokana na matokeo tuliyopata leo. Lakini niseme hii ni sehemu ya mchezo. Tumeona kilichotokea, tumejitahidi kutafuta ushindi na imani kabisa mwenye nafsi ya kweli na ya dhati atakubali hilo, lakini mwisho wa yote tumepoteza. Sasa kwa kuwa tumepoteza, tunajua kwa nini tumepoteza. Niwaambie, inshallah tunafanyia kazi na mapungufu yaliyotokea tukapoteza mechi hii. Hii mechi ya kwanza imeshamalizika. Kinachofuata ni mechi ya pili kwao. Chochote kinawezekana kwenye mpira. Niwaambieni tu kwamba nirudie kwa kuomba radhi, kwa kuwaudhi, lakini hatukupenda kuwaudhi, lakini matokeo ya mpira. Lakini mwisho wa yote tuendelee kuwa nasi kama ambavyo mko nasi siku zote, msichoke. Haya ni matokeo ya mchezo. Naamini kabisa kwa umoja huu tutaenda kurekebisha makosa ambayo yametokea, tukahakikisha mpaka tunapoteza mchezo wa leo, mwisho wote tukapata matokeo katika mchezo ujao. Lazima nikiri tumetengeneza nafasi nyingi sana, lakini hatukuzitumia. Wao wamepata nafasi moja tu wametumia. Na kwenye mpira iko hivyo, ukifanya kosa utaadhibiwa kwa kosa lako. Sasa vitu ambavyo tumeviona, unapotengeneza nafasi nyingi bila kupata au bila kuzitumia, athari yake ni kama ile. Itatokea nafasi moja, wao wametumia, tumepoteza ile mchezo. Kwa hiyo kimsingi kabisa nikiri kwamba tumepoteza nafasi, tumetengeneza nafasi nyingi lakini tumepoteza nafasi nyingi. Na mwisho wa yote tumeadhibiwa kwa kosa tulilofanya, tukapoteza mechi hii. Tunakwenda kujipanga na hakika kabisa kwa spirit waliokuwa nao vijana, naamini kabisa mechi ya marudiano tutafanya vizuri. Kilifanyika, lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Mchezo wa mpira si kama maji ya moto, ukiweka tea bag na sukari ishakuwa chai. Ni process. Hatuwezi kusema leo tuenda kutengeneza na kuchukua ndugu yangu Malue pale leo, kwa kesho atakuwa scorer. Hapana, kila kitu kwa taratibu. Mtaona mechi zilizopita tulicheza moja kwa kupata matokeo ya penalty, lakini hatukutengeneza nafasi nyingi kama tulivyotengeneza leo. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho kimejitokeza kwamba tumeweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini tendo la mwisho limekosekana. Kwa hiyo kwa maana hiyo lazima turudi tena kama walimu, pale tulipofanikiwa tupaendeleze, na pale ambapo pana mapungufu tuhakikishe kabisa kwamba tatizo hili tunalifanyia kazi kwa ukamilifu. Unajua mwisho wa yote wachezaji binadamu kama binadamu wengine, hakuna malaika pale. Si kwamba walikuwa wajua wanachokifanya. Nimesema awali tumetengeneza nafasi nyingi na wao hao hao ndio walitengeneza nafasi hizo. Lakini sasa unakuja kuna tatizo la mtu mmoja mmoja. Wewe usimwambia fullback akifika sehemu zile apige cross kama vile alikuwa anapiga. Alikuwa anapiga kama yeye. Lakini mwisho wa yote mimi ndo kazi yetu, sisi walimu ndo kazi yetu. Tumeliona hilo. Najua kabisa mna uchungu mkubwa, lakini mwezi kuwa na uchungu kuliko sisi pia. Sisi pia nasi tunataka matokeo, lakini matokeo hayakuwa mazuri. Vijana wamejitahidi. Niwaambieni na niwaombe tuendelee kuwa wavumilivu. Tunajaribu kutengeneza timu na haya matatizo yatajizi kuisha siku hadi siku. Naamini kabisa iko siku wote tutafurahi. Kitu kimoja, nimekuelewa, swali lako ni jema, kwa kuwa ni swala la kiufundi. Nikuhakikishie siku zote tunatumia njia rahisi kupata matokeo. Madhali njia ya kupita katikati kwa kupiga pasi za chini ndio rahisi kwetu. Nikuhakikishie tutaitumia zaidi hiyo. Naam. Naam bwana.
Tulishinda 2-0 dhidi ya Cape Verde, tukaja tukashinda 3 na Uganda.
Ndio.
Hata tulipoenda AFCON tulifanikiwa kupata magoli mawili.
Ndio.
First, I have to say today, Tanzania national team, they didn't deserve to lose. But sometimes you lose the game, you didn't deserve to lose the game. Sometimes you win the game, you didn't deserve to win the game. Today we were a bit lucky. Tanzanian team dominated. They had more possession of the ball. But the point is, at the critical moment, they didn't put ball in the net. Football, still we have to play for the goals. We were lucky, we came 3-4 times over the center and we equalized it. Tanzania, they were unlucky when some chances they were very close. Just we were, how to say, Just maybe God give us a bit luck today more than usually. I remember one game when I played in CHAN against Nigeria semifinals. We had 16 shots on the goal, Nigeria only one, and I lost 1-0. That means still nothing is nothing finished. The ball is like this. That means everything can change on this or that. And this is only first part time, or first half time. Second part will be in Khartoum, and it's not easy at all, and we are not even close to come in the second round because this team is very well organized. This team has a potential, and this team, they play nice football. And will be very difficult to pass them. Even each of those teams, if they go in CHAN, it's no one, they will represent this part of the Africa properly.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.